Jina la Yesu, asante kwa ajili ya asubuhi na mchana wa leo. Jina lako liinuliwe, bado heshima ni yako Bwana, na bado utukufu ni wako Bwana. Tunaalika nguvu yako tena wakati huu tunapokwenda kusikia neno lako. Roho Mtakatifu, useme na mkutano huu, sema na maisha yangu, sema na kanisa la Yerusalemu, mahali kote watakapokuwa wakifuatilia mahubiri haya kupitia mitandao ya kijamii, sema nao. Roho wa Bwana usitupite, Roho wa Bwana usitupite, sema nasi, tunakubariki na kukuinua katika jina la Yesu. Tumie mtumishi wako katika dakika atakazokuwa akisema na kanisa lako, mtumie katika jina la Yesu tunaomba, amina. Ambaye ni mtumishi wa Mungu kutoka Mkindo. Hii sio mara ya kwanza kwake hapa kuhudumu, lakini ni mara kadhaa sasa anarudia. Naitwa mtumishi wa Mungu Tyson Manase. Kama atakuwa na majina mengine atayaongezea. Ndiye atakayetuhudumia leo katika ibada ya leo hapa Yerusalemu. Makofi mengi. Na toka jana tumefika naye wakati mimi nilikuwa Ulyankulu kama nilivyokuwa nimewaaga Ijumaa na Jumamosi, na jana tulibahatika kuja naye na yuko tayari sasa kusema na kanisa. Karibu sana na Mungu akubariki. Karibu sana, Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wana amani? Punga mkono kwa ajili ya Bwana. Amen. Na mimi na amani, namshukuru Mungu kama kiongozi alivyosema, nimefika tangu jana na namshukuru Mungu naendelea vizuri, lakini wakati naagana na kanisa pamoja na mke wangu alituma salamu. Pokeeni salamu zao. Amen. Tunakwenda kuangalia maneno ya Mungu. Kichwa cha somo letu, imani yako iambatane na matendo ili ipate kuzaa. Amen. Imani yako iambatane na matendo ili ipate kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unaweza ukawa na imani kubwa, lakini inawezekana isikuletee matokeo. Ukawa na imani lakini usifurahie na usipate matunda yanayotokana na ile imani, kwa sababu umekuwa na imani lakini haina matendo. Na kama utakuwa na imani na ile imani usiungamanishe na matendo, haiwezi kuleta matunda yoyote. Unataka imani yako iweze kuleta matunda, lazima kwanza, pamoja na imani, lazima uiungamanishe na matendo. Na matendo yakiungamanishwa na imani, imani yako itakuletea matunda mazuri. Imani haiwezi kuzaa kama haina matunda, kama haina matendo. Unataka upate matunda yanayotokana na imani, lazima uwe na matendo. Kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 10, no, sura ile ya 3 Nabii Isaya sura ile ya 3 mstari ule wa 10. Nabii Isaya sura ya 3 mstari wa 10. Biblia inasema, waambieni wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema waambieni wenye haki, pamoja na haki yao, pamoja na utakatifu wao, pamoja na kunena kwao kwa lugha, pamoja na kuimba kwao sana, pamoja na kuimba sana au kuomba sana, havitoshi. Pamoja na haki yao, waambie watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuimba hakutoshi tu, kuhubiri hakutoshi tu, kuomba hakutoshi tu, utakatifu hautoshi tu. Lazima utakatifu wako uungamanishe na matendo, ndipo utapata matunda yatokanayo na imani yako. Neno la Mungu linasema waambieni wenye haki. Halijasema waambieni wapagani, halijasema waambieni watu wa duniani. Neno la Mungu linasema waambieni wenye haki, watu waliookoka, watu waliomwamini Mungu na kumjua na kumfuata, pamoja na kumfahamu, pamoja na kuacha dhambi, waambie watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Amen. Una matendo gani ndani ya kanisa? Una matendo gani ndani ya jamii? Kwa matendo yako utakula. Amen. Hakikisha unakuwa na matendo, kwa sababu kwa matendo yako ndiyo yatakayokufanya ufurahie imani yako. Kama utakuwa na imani, utakuwa na utakatifu, lakini huna matunda, huna matendo yote, maana yake huwezi kupata matendo, huwezi kukala matunda, huwezi kupata matunda ya kuweza kula, kwa sababu matunda yako yatategemeana na matendo yako. Una matendo gani? Kushangilia tu? Au nakumbuka kipindi kimoja nilienda kanisa moja, namaliza kuhubiri, akaja mama mmoja mwenye nafasi yake, akasema, mchungaji, naomba uniombee. Nikasema, nikuombee kwa lipi? Kaniambia, unavyoona hili kanisa limefika hapa, unavyoona mapambo wameweka, na ilikuwa ni kanisa zuri tu la viwango. Akasema, mimi siku zote wakati wengine wanatoa fedha, mimi nilikuwa stowi, kazi yangu labda kupiga makofi, kushangilia. Na si kwamba nilikuwa sina fedha, nilikuwa nazo, lakini sikuona umuhimu wa kutoa. Kwa nini nimekuja kusema uniombee? Akasema, hatua niliyoifikia, nikiingia kanisani, nikikaa kwenye kiti, nikitazama mbele ni kama napigwa shoti. Nikitaka nipate amani, niingie kanisani, niamue kuinama mpaka ibada iishe, ndipo nitatoka salama. Lakini nikitazama mbele, unavyoona madhabahu imepambwa, unavyoona mambo tiles zimepigwa ndani ya kanisa, mimi sikuchangia lolote. Sasa nikiingia ndani ya kanisa hili, nikitaka nipate amani, naamua kuinama chini kama nimefumba macho mpaka ibada iishe. Nikijaribu kuinua kutazama mbele, hata kama nilikuwa mzima, nasikia kuugua. Niombee Mungu anirehemu. Ninakiri sijafanya chochote kwa ajili ya kanisa hili. Niombee Mungu anirehemu. Nikamwombea, na baada ya kumwombea nikamwambia, pamoja kwamba unaona kanisa limekamilika kwa viwango hivi, andaa fedha yako nzuri, peleka madhabahuni pa Bwana. Watumishi wa Bwana hawatakosa kazi ya kufanya, haijalishi, unajua ujenzi huwa hauishi. Nikamwambia hata kama unaona liko kwa viwango hivi, watumishi wa Bwana kuambia ni kwa ajili ya kanisa hili, wataangalia chochote cha kununua wataweka ndani ya kanisa. Na baada ya siku aliniambia, baada ya maombi yale na kuchukua sadaka yake, ile hali iliondoka yenyewe. Akiingia kanisani anatazama mbele na anasikia amani, na mwili wake anasikia furaha na kuendelea. Bwana tusaidie. Jihadhari sana unapoingia ndani ya kanisa, usiwe kama mshangiliaji tu.
Hakikisha unajituma, unafanya kwa ajili ya Bwana, kwa sababu utakula matunda yatokanayo na matendo yako. Amen. Tenda matendo mema, jitoe, fanya kwa utukufu wa Bwana, na kwa kadri unavyojitoa kwa ajili ya Bwana ndivyo Bwana atakavyojitoa kwa ajili ya maisha yako. Yakobo sura ile ya pili, waraka wa Yakobo sura ya pili, nitasoma mstari wa 14, alafu nitaruka nitasoma mstari wa 17, nitaruka nitasoma mstari wa 20 hadi 26. Waraka wa Yakobo sura ya pili mstari wa 14, 17, 20 na 26. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? 17. Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. 20. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu kwamba imani pasipo matendo haizai. 26. Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo imani pasipo matendo imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu inazidi kusema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, imani yaweza kumwokoa? Haiwezekani ukasema unayo imani lakini huna matendo. Imani ya Ibrahimu ilileta matokeo mazuri pale alipokubali kumtoa mwana Isaka. Pamoja na imani, pamoja na utakatifu aliokuwa nao, imani yake ilileta matunda mazuri, iliweza kuzaa pale alipokubali, alipoamuliwa kumtoa mwanaye ampendaye Isaka. Alipokubali akatii, alipomtoa mwanaye, imani ya Ibrahimu ikazaa matunda mazuri. Amen. Na hata leo tunasema Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Ni kwa nini? Kwa sababu imani ya Ibrahimu aliungamanisha na matendo, na alipoiungamanisha na matendo ikamletea matokeo mazuri. Ibrahimu akawa mbarikiwa kwa sababu ya kutii agizo la Mungu. Amen. Mama, uombe sana. Kama ni kuomba, uombe sana. Kama ni utakatifu, tunza sana kwa bidii, maana hakuna atakayeurithi ufalme wa mbinguni bila kuwa nao huo utakatifu. Lakini pamoja na utakatifu ulionao, pamoja na kuomba sana, angalia maombi yako yasikose sapota inayoweza kumfanya Mungu akakubariki hata ukafurahia imani yako na wokovu wako. Amen. Maana kama utakuwa mwombaji halafu kwenye matendo mengine ukapwaya ukapungua, imani yako haiwezi kukusaidia. Kitakachokusaidia kanisa, Jumapili inakuja kazi ya jimbo. Hasemi kwa sababu nilitoa kwenye ujenzi wa kanisa, kazi ya jimbo hainihusu. Haijalishi ni kazi ya jimbo, yuko tayari kujitoa tena kwa moyo wa kupenda. Linatoka kazi ya jimbo inaingia kazi ya taifa. Hasemi kwa sababu tuna mambo yetu ya jimbo, kazi ya taifa hainihusu. Yeye kazi ya taifa inaingia, yuko tayari kutoa kwa kazi ya taifa, tena kwa moyo wa kupenda, tena kwa viwango vikubwa na vya juu. Pamoja na kutoa kila eneo, pamoja na kujituma kwa kila sekta, maandiko yanasema mtu huyo hapungukiwi, bali huongezewa kila itwapo leo. Kuna atawanyaye, lakini huongezewa zaidi. Anapotoa kwa kutawanya, inafika maeneo watu wengine wanamcheka, watu wengine wanamdhihaki, watu wengine wanaona kama vile hajui matumizi ya fedha. Mbona Jumapili alitoa milioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, imekuwa kuwaje atoe tena fedha milioni 5 kwa kununua vyombo?
Juzi alifanya kwa kununua vyombo, iweje atoe milioni kwa kutunza watumishi? Watu wanaanza kumuona kama vile hajui matumizi ya fedha, lakini mtu huyo, Biblia inasema pamoja na kutoa kwa kutawanya, mtu huyo huongezewa zaidi. Amen. Mungu humzidishia, hapungukiwi. Mungu anakuwa pamoja naye kwa kadri anavyokuwa na utayari wa kujitoa sana, kwa kadri anavyokuwa na utayari wa kujituma kwa ajili ya Bwana, ndivyo na Mungu anakuwa na utayari wa kujituma, wa kushughulika kwa ajili ya mahitaji yake. Anaendelea kusema, kuna azuiaye isivyo haki, lakini huelekea uhitaji. Kuna azuiaye isivyo haki, lakini huelekea uhitaji. Ukichukua Biblia zingine za lugha tofauti tofauti, kuna eneo imeandikwa kabisa, imenyoka kwamba kuna anayezuia isivyo haki, lakini hujiletea umaskini. Amen. Anazuia, anasema mimi siko tayari kutoa milioni 10 kwa ujenzi wa kanisa, siko tayari kutoa milioni 5. Yeye anazuia mawazo yake, anaona kwamba akizuia ndipo atatimiza ndoto zake, ndipo atapandisha uchumi wake, ndipo atasababisha kufanikiwa zaidi, kwamba amezuia. Mtu mwingine anaamua, anafika sehemu anazuia. Alikuwa amebarikiwa, ana fungu la 10, anaweza kutoa fungu la 10 milioni 1, anaweza kutoa fungu la 10 laki 5, lakini kwa sababu ya kutofahamu anasema hivi, nitoe milioni kwa fungu la 10, nitoe laki 5 kwa fungu la 10. Anaamua anazuia. Wakati mwingine anafika sehemu anazira kwamba niache kutoa fungu la 10, labda naweza nikafikisha malengo yangu niliyokusudia. Anaanza kujikadiria kwamba angalau nifunge miezi 5, mwaka mmoja, nizile hata kutoa fungu la 10, labda nitafika kwenye ndoto zangu. Kumbe anazuia fungu la 10, anahisi ndipo atapandisha mtaji, kumbe ndiko kujiletea umaskini. Maandiko anasema kuna mtu azuiaye isivyo haki, lakini huelekea uhitaji. Amen. Anaamua anazuia, anazuia, anasema sitoi fungu la 10. Anaamua anazuia. Wanasema tunajenga kanisa, yeye anazuia, anafunga kabisa, anasema sitoi. Na kwa nini anaamua kuzuia? Anahisi anapozuia basi ndipo biashara yake itaendelea, ndipo ndoto zake zitatimilika. Kumbe pamoja na kuzuia, Biblia inasema mtu huyo hujiletea umaskini. Msalimie jirani yako, mwambie usizuie, usimzuie Mungu kwa siku ya leo. Jihadhari, vinavyostahili kutolewa kwa ajili ya Bwana vitoe kwa ajili ya Bwana, na Mungu apate kukubariki. Tunao ujenzi siku ya leo. Tumeambiwa tuna milioni 25 zinazotafutwa. Hii milioni 25 inayotafutwa kwa kanisa hili la Yerusalemu, Bwana kwa kadri alivyobariki kila mtu, kila mtu akitumia nafasi yake. Mimi niseme wapo watu wawili, wapo watu watatu wanaweza kaitoa na maisha yakaendelea, na mtu asijue kwamba ameitoa. Amen. Tumia nafasi yako, usimzuilie Mungu, usizuie isivyo haki, sio haki. Kuna zuiaye isivyo haki. Angalia usizuie yale ambayo unastahili kumpa Bwana, ukajisababishia umaskini, ukajisababishia kujiletea majanga yasiyostahili. Yale yaliyo ya Bwana mpe Bwana, na Bwana atakubariki na Bwana atakuzidisha sawa sawa na kusudi lake. Ni maneno haya. Amina. Tusimame, tusimame madhabahuni, na Yesu anakwenda kukusamehe, na Yesu anakwenda kukuosha. Wakati bado kuna neema juu yako ya kumwambia Yesu nihurumie na iacha dhambi, njoo na Yesu yuko tayari kukusamehe na kukusafisha. Asante Yesu. Na katika eneo hilo sitosema sana, maana kila mtu anajifahamu.
Wala kujitakasa. Nimekutenda dhambi kwa kujua kabisa na pengine kwa kutokujua. Ee Yesu, nihurumie. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Nakiri kwa kinywa changu nimekukosea Yesu. Nimeanguka magotini pako. Nioshe, nisafishe, nitakase kwa damu yako. Nifanane na wewe Yesu. Niandike upya katika kitabu cha watakatifu. Asante Yesu kwa kuwa umenisamehe na kunitakasa na kunikubali. Naomba nikishukuru. Amen. Baba, katika jina la Yesu, neno lako linasema mwenye dhambi mmoja anapotubu mbinguni malaika wanashangilia. Naomba uovu, dhambi, madhaifu ya kijana huyu na mama huyu na binti huyu yasikumbukwe tena machoni pako. Wasamehe madhaifu yao, watie nguvu, wajaze uweza wako, wape kukutegemea siku zote za maisha yao. Yesu, wahurumie. Achilia nguvu yako ya Roho Mtakatifu, chemchemi ya maji yaliyo hai ikabubujike upya ndani ya mioyo yao siku zote za maisha yao. Wasaidie, kausha kila tamaa mbaya, kausha kila mawazo machafu, kausha kila mawazo mabaya, na kila madhabahu iliyo kinyume iliyopandikizwa ndani yao, na ibomoa na ivunja kwa mamlaka ulionipa. Madhabahu ya kipepo na ibomoa katika jina la Yesu. Madhabahu za kila namna na ziharibu kwa mamlaka yako ulionipa, na tamka neema yako ikawe juu yao. Wasaidie, wahurumie Bwana, wahurumie Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo. Uwasaidie, uwarehemu, watakase kwa damu yako, uwaponye na kila roho ya udhaifu ikavunjwa kwa mamlaka ya maumivu na kila magonjwa kwa jina la Yesu, na kuamuru toka, mwachie mama huyu, achia, achia, toka katika jina la Yesu. Natamka uzima, natamka uponyaji, magonjwa yaliyokata rufaa, vichomi, maumivu, kisukari, presha, HIV kwa jina la Yesu. Kila magonjwa na kila udhaifu kwa jina la Yesu ninabomoa, ninavunja kila madhabahu zilizofanywa ndani ya watu hawa, na ziharibu na kuzibomoa katika jina la Yesu. Natamka uzima, natamka uponyaji. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Na uwe mzima, na uwe mzima katika jina la Yesu. Na uwe mzima katika jina la Yesu. Na uwe mzima katika jina la Yesu. Kila magonjwa na kila udhaifu na kila vichomi katika mifupa na mishipa, katika damu na nyama, na ajili ya damu ya ukombozi, na ajili ya damu ya